Mambo ni aje, mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu na Harmonize Konde Boy mjeshi bana. Issue ambayo imezungumziwa sana na watu wengi ni caption za wawili hawa ambazo Mange Kimambi amekuja na kutusanua makubwa ambayo yamejiri kati ya Harmonize na Zuchu. Wameingia kwenye migongano ambayo wamerushiana maneno ya hapa na pale, lakini Mange Kimambi alikuja akaandika caption moja fupi tu akasema hivi: Zuchu acharuka baada ya kuambiwa kwamba anashikwa makalio. Zuchu acharuka baada ya kuambiwa kwamba anashikwa makalio. Akaendelea kwa kuandika sasa hivi: balaa zito limezuka baada ya Harmonize kuandika kwamba yeye alikuwa anamheshimu Anjella wala hakuwa anamshika shika makalio kama baadhi ya wamiliki wa lebo wanavyofanya. Oho. Kwa hiyo kuna baadhi ya wamiliki wa lebo wanawashikashika wasanii wao makalio. Maneno ya Harmonize hayo aliyoandika kwenye Insta story yake. Lakini aliendelea kuandika hivi Mange: ingawa Harmonize hajamtaja ni nani anashikwa shikwa makalio, ila watu wamejiongeza wakajua tu ni Zuchu. Oho. Akaendelea kwa kusema hivi: Harmonize amepost caption hiyo kwenye Insta story yake mida ya saa 7 usiku. Ilipofika saa 8 usiku Zuchu akajibu dongo hilo. Saa 7, yani tofauti ya saa moja, saa 7 usiku, huyu saa 8 usiku. Twende kwenye dongo la Zuchu. Aliandika nini? Zuchu aliandika hivi: ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba. Zuchu huyo. Ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba. Maneno ya Zuchu hayo. Lakini Mange Kimambi alikuja akaandika ya kwake ambayo yanasema hivi: baada tu ya Zuchu kuposti dongo hilo saa 8 za usiku, page ya Wasafi TV ikaposti dongo hilo la Zuchu. Hapo ndipo utaelewa jinsi gani media za Bongo hazina uweledi, hawajui kubalance story. Wao wanajali uchawa zaidi na kulinda wasanii wao. Ingekuwa sawa kama wangeposti kauli ya Harmonize. Ingekuwa sawa kama wangeposti na kauli ya Harmonize. Baadhi sijui ambayo inasema hivi, baadhi ya wamiliki wa media wanashikashika matako, si unajua. Lakini Mange Kimambi alikuja akasema hivi: ukisoma komenti zilizodondoshwa baada ya jambo hili, watu kibao wanamjadili Zuchu, wanamuona kama binti mwenye dharau, kwani baada ya kuanza kutoka kimapenzi na Diamond kichwa kimekuwa kikubwa, anahisi WCB ni yake pia. Hivi anaanzaje kusema kwamba Harmonize angenyamaza wangemstiri? Yeye mwenyewe tu amestiriwa, anaanzaje kumstiri msanii mkubwa kama Harmonize? No. Hehe. Anaanzaje kumstiri msanii mkubwa kama Harmonize? Harmonize bana. Lakini na wadau mbalimbali hao kutuacha walikuja kaanza kuweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, kila mmoja aliongea la kwake. Na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tutapitia kama huyu hapa anaitwa Masha 6995 alisema hivi: sasa anakataa nini? Kwani hashikwi au ukweli unauma? Sasa anakataa nini? Kwani hashikwi au ukweli unauma? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: so kushikwa matako we umeona ni sawa au kustiriwa umeona ni sawa? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ukishikwa matako ni sawa, kwani ni uongo? Uliza hata mtoto wa la 7B anajua. Oho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utajitenga. Harmonize anajiheshimu sana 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 sana, na kama unashikwa shikwa wekeni wazi kwamba mpo ote. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kama imemuuma vitanzi si vipo, na anaposhikwa shikwa kila mtu anaona. Halafu Wasafi Media na wao hawana akili. Mbona ya Harmonize TZ hawajaiposti? Mbona ya Harmonize TZ hawajaiposti? Lakini hawa wana upendeleo fulani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: marehemu Ruge aliwahi kusema duniani hapa ogopa Mungu na teknolojia. Ukikataa watu wanarusha picha na klipu. Akaweka emoji za kucheka. Marehemu Ruge huyo alizungumza, duniani hapa ogopa Mwenyezi Mungu na teknolojia, ukikataa He. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akili yake ni ndogo Zuchu, kwani haoni wanawake wazuri waliopita kwa huyo jamaa? Sasa yeye kana uzuri gani? Ni kweli anashikwashikwa sana matako flati. Oh, matako flati tena, akaweka emoji yake safi kabisa ya kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mange hata wewe suni na wewe utashikwashikwa, usimwonee wivu Zuchu. Mange hata wewe suni utashikwashikwa, usimwonee wivu Zuchu wa watu bana. Hayo ni maneno ya mdau. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kushikwa anashikwa sana, sema ukweli unauma sana, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zuchu keep busy, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, aliweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Nimekaa pale kusubiria hiyo vita, maana mtachangia nini mimi, lakini ila basi. Hebu na wewe weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe baada ya caption hizo mbili zote kuzisema na maneno ya Mange Kimambi ambayo ameamua yeye kuyaongezea pale, kujazia nyama katika caption hizo. Lakini na wewe nakusihi weka comment yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.